I hear God saying to tell those with fearful hearts, fear no more in the name of Jesus. Fear no more. Mungu mahali umefika mwisho, anataka kuwa mwanzo wako. Mwisho wako Mungu anaenda kuwa mwanzo wako. Usiogope mambo kwa sababu ya kile umepitia, kwa sababu ya kile umepitishwa na watu na hali. Siku ya leo, asubuhi ya leo, unapoanza siku, kuna neno la kiunabii, fear not. I hear God saying to tell you, those who with fearful hearts, fear no more. Kwa nini? Mungu ameahidi kuja kukushindania, kuja kukushindania, hey, na kukupigania na kukukomboa kutoka kwa hizo nguvu zaidi yako, kutoka kwa hiyo hali ambayo ni zaidi yako. God has promised in Isaiah 35 verse number 4, tell those with fearful hearts. I like this. Say to those with fearful hearts, be strong. You have been weak for so long. By the grace of God and by the power of God, by the right hand of God, God is telling you, be strong. Do not fear anymore. Your God has come, and he has come with vengeance, with divine tribulation. He has come to save you. Naona Mungu akikomboa kutoka kwa hiyo hali. Say amen. Hiyo familia ambayo inayumbayumba kama gari inaenda kuanguka, kutoka siku ya leo Bwana ametangaza anaisimamisha. Kazi yako ni kuamini neno lake na kutembea na ujasiri. Don't be weak anymore. Don't be discouraged anymore. God has come. Your God has come. He has come with vengeance, with divine retribution. He has come to save you. Say amen. Say amen. Angalia Psalm 34, verse 4 and 5. This is a servant of God. He was going through difficulties, tribulations, hardships. But I thank God, as you are going to do from today, as you have been doing. The Bible says he saw the Lord, alimtafuta Mungu, and Mungu mwaminifu akajibu maombi yake na akamkomboa kutoka kwa roho ya uoga. He delivered him from all his fears. As God delivered his servant who sought him and answered him and delivered him from all his fears. That is what is happening this morning. As you begin with God this day, as we begin with God, with calling God, with praying Him, involving Him in your programs of the day, let me tell you what He is going to do. He is going to deliver you from all fears. Kwa sababu gani? Uoga naongea juu yake ni kifungo. Ni kifungo. Na kwa jina likuu la Yesu Kristo, may Jehovah deliver you from all your fears. In the name of Jesus, may Jehovah deliver you from all your fears. In the name of Jesus. Sikia vile anasema Isaiah 41 verse number 10. This is God speaking to you, my esteemed viewer, this morning. As you begin the day, as you begin the business of the day, so do not fear. God is saying, for I am with you. What kind of assurance? Wonderful assurance. Not from our parents, not from our politicians, not from our any fellow human being, but from our Maker himself, from God himself. So do not fear. Hey, meaning kuna mambo inaweza fanya uogope. Kuna mambo umepitia ama unapitia, kuna hali uko, aidha kikazi, kibiashara, kiuhusiano, kindoa, kihuduma, kama wewe ni mchungaji. Hey, kama wewe ni mhuduma kama mimi, kuna mambo unapitia, mambo mangumu, mambo ambayo ni zaidi yako, mambo ambayo ni zaidi ya pesa iliyo kwa mfuko. Wengine mnafukuzwa mahali mmekodisha, wengine mnadharauliwa na kudhihakiwa. But I have good news from the Lord. God is saying, do not fear.
for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Say amen. Mtazamaji wangu, you have no one to tell. You are too weak. You are giving up. You are burning out. But I have a message, prophetic message this morning for you from the Lord. God is saying, I will strengthen you and help you. Mahali huko huwezi saidia. Mahali huko hiyo mizigo ni kubwa, ni mizito kuliko wewe, ni zaidi yako. Hiyo madeni, hey, hizo bills, I don't know many, but God knows. And that is why he is assuring you, hey, that he will strengthen you. Say amen. That he will help you. Say amen. That he will uphold you with his righteous right hand. Ningekuwa wewe mtazamaji mpendwa, ningerukaruka niseme siku ya leo sitashindwa, sitalemewa. Nikiwa na Mungu atanitia nguvu, nikiwa na Mungu atanisaidia, nikiwa na Mungu atashika mkono wangu na mkono wake wa kulia anipiganie. Kama kuna Mungu mkubwa, mtu mkubwa kuliko Mungu, ama hali ama changamoto, nitaogopa. Lakini kwa sababu hakuna changamoto ama mtu ama chochote, sitaogopa. Naanza siku nikiwa na roho wa ushujaa. Naanza siku nikiwa na roho kama ya simba, maana si mimi tena, ni Mungu aliye hai. Ameniambia nisiogope, atanitia nguvu, atanipigania, atanishika na mkono wake wa kulia. Wa pamoja, watazamaji wangu wa asubuhi, tuseme amen na tutangazie roho wa uoga ameondoka milele. Maisha yangu haitatawaliwa na uoga, itatawaliwa na imani, itatawaliwa na imani, itatawaliwa na imani. Because fear is expectation of dangers. From now, I will not expect any danger, because with God I am more than a conqueror. Hebu inua mikono yako nikuombee makuu siku ya leo. Amini Mungu amekuondolea uoga. Amini Mungu anakutia nguvu. Amini Mungu, hey, amini Mungu anakusaidia. Amini Mungu amekushika na mkono wake wa kuume akupiganie, akutengenezee njia mahali pasipo na njia, akuinue kutoka kwa hiyo shimo, maana anakujali na anakupenda kwa jina la Yesu. Bwana wa rehema, naombea mtazamaji wangu Bwana, kama vile umemwahidi, umemuondolea uoga. Ameishi kwa uoga, ameishi kwa wasiwasi, ameishi kwa anxiety, lakini leo amesikia neno lako la kiunabii linaposema kuna mioyo ambayo ina hofu, asiogope tena, maana umemwahidi utakuwa naye, utamtia nguvu, utamsaidia na utamshika na mkono wa kuume, kwa sababu umempenda na umemjali. Mtazamaji wangu, ukienenda, enda kwa imani, na kama hujaokoka, ni hekima kuokoka. Asubuhi ya leo anza na Yesu. Sema shetani bye bye. Naanza mwanzo mpya na Yesu. Sema tu, Bwana Yesu, nibariki, okoa nafsi yangu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Bwana wa rehema, umeniokoa. Kama umeokoka, Mungu akusaidie. Tafuta mtu ambaye anajua Yesu na wewe unajua, akusaidie mahali utashiriki kanisa. Na Mungu wa neema awe nawe milele. Amen. Na Mungu ambariki. Amen.